Imefanya mashambulio ya makombora ya kuiga na kutuma ndege za kivita zilizobeba makombora na vilipuzi siku ya Ijumaa. Hatua hii imetajwa kuwa ni sehemu ya mazoezi ya siku mbili ambayo Beijing imesema yalizinduliwa kumwadhibu rais mpya wa Taiwan, Lai Ching-te. Washambuliaji hao waliunda safu kadhaa za mashambulizi katika mji mashariki mwa Taiwan, wakifanya mashambulizi ya mfano wa ushirikiano na meli za jeshi la majini. Hata hivyo, ilikuwa ni hatua ya China kujaribu uwezo wake wa kunyakua mamlaka na kudhibiti maeneo ya Taiwan katika mlango wa bahari ya Taiwan na kuzunguka vikundi vya visiwa vilivyodhibitiwa na Taiwan karibu na pwani ya China. Maafisa walisema pia hatua hiyo ni pamoja na kuiga ulipuaji wa meli za kigeni ulioanza siku tatu baada ya Lai kuchukua madaraka Jumatatu. Taiwan imelaani vitendo vya China. Uchina inaiona Taiwan inayotawaliwa kidemokrasia kama eneo lake yenyewe. Hata hivyo, inamshutumu Lai na kumtaja kama mtu anayejitenga. Imekosoa vikali hotuba yake ya kuapishwa kwake, ambapo iliitaka Beijing kukomesha vitisho vyake na kusema pande mbili za mlango wa bahari haziko chini ya kila mmoja. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Hadija Salum.